Mshambuliaji mpya wa Manchester United Odion Jude Ighalo, raia wa Nigeria huyu, kwa muda wote ambao amekuwa amesajiliwa na Man United ameshindwa kuungana na wenzie kufanya mazoezi, na hii ni kwa sababu ya hili janga la maradhi yanayosababishwa na kirusi cha corona ambacho kilianzia kule eneo la Wuhan, China. Ighalo amesajiliwa na Manchester United akitokea klabu ya Shanghai Shenhua ya kule China, na kwa sababu hiyo amelazimika kuwa anafanya mazoezi peke yake. Hakuungana na wenzie wakati wamekwenda kuweka kambi ya kufanya mazoezi ya majira ya joto kule Marbella Hispania, wala Dubai ambako wengine walienda, na matokeo yake ni kwamba amekuwa akifanya mazoezi mwenyewe pale Manchester, na wala hajaruhusiwa hata kuingia pia kwenye ile sehemu ya mazoezi ya Man United ambayo ni AON Complex iliyoko eneo la Carrington pale Manchester. Amekuwa kwenye kituo cha taekwondo cha Manchester ambako anafanya mazoezi na mtaalamu wa masuala ya utimamu wa mwili, yani physical fitness wa Manchester United. Kwa hiyo ndio yuko naye pale na watakuwepo pale mpaka Ijumaa ambako ndio rasmi zile siku 14 zitakuwa zinakamilika. Amelazimika kukaa peke yake akiwa ametengwa kwa siku 14 kwa sababu siku 14 kisayansi ndio muda ambao vijidudu vinakuwa vimeingia kwenye mwili wa mwanadamu na kumwambukiza maradhi, na ndani ya muda huo ndio muda ambao mtu anaweza akaanza kuonyesha dalili za maradhi fulani kutokana na maambukizi ambayo ameyapata. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Of course watu wengi wamehofia kwamba kwa nini Man United Ighalo hajaweza kuungana na wenzie mpaka sasa hivi tangu amesajiliwa. Uzuri ni kwamba Ighalo yeye hajatokea eneo la Wuhan. Eneo la Wuhan ambako ndio hasa maambukizi ya kwanza ya virusi vya corona yalitambulika, ni eneo ambalo by any means necessary watu hawaruhusiwi kusafiri kutoka eneo lile kwenda kwenye eneo lingine. Lakini pia aina ya matunzo ya afya ambayo wanayapata wachezaji professional footballers ni tofauti sana na ni bora sana kiasi kwamba haijawa issue sana kwa Ighalo kwamba labda kuna hofu kwamba anaweza kuwa amepata hivi maambukizi haya au la. Kwa hiyo ni issue ya kawaida tu, ni protocol ya kawaida tu ambayo wenzetu mara nyingi huwa wamewekeza sana kwenye kuweka tahadhari kabla janga fulani halijaweza kutokea, na hiki ni kitu ambacho football family hapa Tanzania inaweza ikajifunza. Lakini zaidi tu ya hapo, kuna upande mwingine wa kuliangalia hili swala kwamba hii taarifa inaweza ikawa inaiweka Manchester United kama taasisi kwenye nafasi ambayo labda sio nzuri sana, kwa sababu unajiuliza kwamba hii ni issue ambayo labda ingeweza kuwa in-house, ingeweza kuwa handled in-house na kuwa na sababu yoyote ya Man United kuruhusu hii taarifa ikavuja, kwa sababu inaelezea zaidi kuhusu udhaifu wa Man United kama taasisi kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu you can look at it this way kwamba kwa nini Man United ikifahamu kwamba kuna hii hofu ya maradhi ambayo yanasababishwa na hivi virusi vya corona, kwa nini haikufanya attempts kufanya usajili wa mchezaji mwingine badala ya yule ambaye anatoka China? Kulikuwa na tetesi za kuhusishwa na mtu kama Mario Mandzukic, kuhusishwa na watu kama kina Joshua King na wachezaji wengine wengi. Kwa hiyo how comes mnakuja kumsajili mtu ambaye mnajua kwamba safari hii kuna kirusi hiki cha corona ambacho kinaweza kikasababisha huyu mtu tusimtumie, achelewe kuungana kimazoezi na wenzie? Na mind you, Man United imemsajili Ighalo kwa sababu ya injury ambayo aliipata Marcus Rashford. Kwa hiyo unakuta kwamba Ighalo anaweza akachelewa kuanza kutumika na Man United kwa sababu hiyo, kitu ambacho ni ishara nyingine ya kudhihirisha uzembe au disorganization ambayo iko kwenye management ya Manchester United kama taasisi, kama klabu, kama kampuni.